I give God all the glory for he has brought Ayubu. You will live to testify, Ayubu. You know, when I watched the video of Ayubu the last time before he went to theater, I cried tears, and that's why I didn't want to make that video, because it was just so sad, so emotional. I couldn't take it. I couldn't even upload that video. But God is good. Now that he's out of theater and he's feeling a little bit better, I think now I can. Yani Ayubu, uko na upendo na watoto wako, na hata Mungu ameona, na ndio sababu Mungu hawezi kuchukua Ayubu, kwa sababu ya ile upendo uko nao na hawa watoto. Ana sababu ya kufanya kila alifanya, hata pengine sio yeye alifanya, lakini ana sababu of why that happened. But I think anataka ukuwa hapo for your kids. Hakuna kitu kitakutendekea, Ayubu. Bado tunaendelea kukuombea na hata Mungu mwenyewe anajua you are here to live. Utakuwa salama na utalinda watoto wako. Na asanti sana kwa kupenda watoto. Mi hupenda mtu sana, mtu mwenye anapenda watoto sana. Ukiona mwanaume analilia watoto wake hivyo. Watanzania nanyi pia nawaomba ya kwamba kama mungeweza tu, najua pesa ni ngumu, lakini kama mungeweza, at least mtu mmoja akuje Kenya kuwa hapo na Ayubu. Hiyo it would have made a difference. Even if people will contribute money. I know from Tanzania to Kenya, you don't have to get a plane. You can just take a bus. Why can't just one person come to Kenya to be there with Ayubu? At least one from the family, apart from True K. J peke yake hapatii Ayubu ile upendo ambayo Ayubu anahitaji akiwa mgonjwa. Ayubu anahitaji mtu wa familia, damu ikifa, iki. Mimi siwalaumu, siwalaumu hata kidogo. But hiyo imekuwa tu ni maono yangu ya kwamba mimi ningekuwa mgonjwa, hata kama niko na rafiki mwenye ananipenda kivipi, ningependa mtu wa familia yangu awe karibu hapo na mimi. Nitafurahi sana. Na ndiposa sasa nawaambia tafadhali, mtu mmoja atoke Tanzania, mtu wa familia, mtu wa karibu, yule Ayubu anampenda sana kwa familia, aje akuwe hapo na Ayubu. Hata wewe unasikiaje kama mtu mwenye unapenda ako na wewe kwa kitanda cha hospitali? Si utasikia vizuri? Tafadhali nawaomba mwanze kufikiria kitu kama hiyo kabla Ayubu hajatoka hospitalini. Kitu ya pili nimeona mpenzi wake Ayubu akilia.
Okay. Imagine. In fact, I really feel so stressed aki kweli. Wow. Sasa mimi si nimeachwa juu ya watoto. Okay. Imagine, hey, I never expected that. Ni kweli nime feel I'm sick. I really feel so sick for what has happened. In fact, I did not expect that at all. But juu imeshatokea, sijui nitaanzia wapi, sijui nimalizie wapi. I don't know where to go. But nitafanyaje kweli kama imekuwa hivyo? Wa ya.
Sijui nimesamehewa, sijui nitasamehewa, sijui nitakuwa aje, sijui itakuwa aje kweli. But mi na hope tu nitasamehewa. Nitasamehewa na sitaichukua kama big deal. Kweli nimechanganyikiwa. Naamini kila kitu itakuwa sawa. Acha niamini tu kila kitu itakuwa sawa. I really feel so bold in fact. Siku expect.
I know it's hard for a mother to be away from your kids. I know what she's going through. But then hii ilikuwa msiba wa kujitakia, unanga kilio hapo walisema. Amelia, amelia mpaka hata macho zimeturn zimekuwa black. Lakini tufanyeje, tumhurumie? After all she did. Yeye na mama yake, yale maneno yalikuwa wanayatamka kwa kinywa chao wenyewe. Tutafanyaje? Najua her mother is an animal. Yeye mwenyewe ni vile alikubali kukuwa controlled. Utakubalije tu mtu akucontrol mpaka ifike kiwango cha kukuulia bwana jameni? Mimi sikubaliana na maneno yake. Kuna ndoto ambaye Ayubu alikuwa nayo, hata akatoa video hapo akaongea. Ni muda mngapi ulipita kama Ayubu hajapata matatizo? Na hiyo ndoto alikuwa anasema ya kwamba ilikuwa ndoto mbaya mpaka anawaza juu ya hiyo ndoto mpaka hadi anachanganyikiwa, anaanza kuongea peke yake. Hapo tungeona ya kwamba angetuelezea vile hiyo ndoto ilikuwa. Unajua watu tungeichukua serious, ukweli tungeweka maombi, tungeomba kwa bidii sana wakati huo, lakini tuliona tu ilikuwa ni ndoto. Okay, watu wote ndio hivyo, lakini maybe hii ndoto Mungu alikuwa amemwekea maono ya of what is gonna happen. He really really wanted.
Na kiufupi ninahitaji maombi yenu, niendelee kuniombea, muendelee kuniinua, kwa sababu ninajua kabisa mtu akiwa kwenye jaribu wakati fulani inakuwa ni ngumu sana kuweza kujibeba kwa sababu ya uzito wa jaribu na kwa sababu ya uzito wa mapito. Niliota ndoto fulani hivi, nilipoamka nikajikuta nimekosa amani kabisa. Nikijaribu kujiuliza ni kwa nini, nikifikiria ile ndoto najikuta yani kabisa nimekuwa na msongo wa mawazo mwingi sana, kiasi kwamba leo hata nilikuwa najishtukia kwa sababu niliona watu wakinishangaa, kumbe walikuwa wameniona nikiongea peke yangu, nikitembea nikiongea peke yangu, na mimi wakati huo kumbe nimebebwa na hisia, hata sijui kama ninaongea peke yangu. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninahitaji maombi sana, muweze kunisaidia, mniombee.